Jamani, tuko tena hapa kwenye kipindi cha The Avenue, siku nyingine tena TBC1. Kiasi tunaambia kwamba kipindi cha The Avenue tunaita vijana ambao wamefanikiwa kiasi fulani au kwa field yao wanaofanya kazi yao, lakini mwanzo wao ulikuwa ni wa chini sana, kwa kutumia nguvu zao wenyewe wakapanda mpaka kufika mafanikio yao. Na watu hawa sio watu wa ajabu sana kukaza buti kufika. Sasa leo niko na mgeni special, ni mgeni wa kipekee sana ambao wenyewe wengi mmemuona BBC, shirika la utangazaji la Uingereza.
It's a new day. It's a new day. Well, getting ready. Everybody ready, yeah. For a new day, yeah. For a new day. For a new day.
Leo kwenye The Avenue.
Ni ndoto kusema kweli. Wenyewe wakiniita kijana bashasha. Moshi nilikaa sana mtaani pia. Ilinifanya nikaenda Mererani ni mimi mwenyewe hofu yangu ya kuingia kwenye uhalifu. Mimi hapa nazungumzia, nilikuwa naomba kazi yoyote.
Leo niko na Salim Kikeke kutoka Kijakazi Migodini Arusha mpaka kukaa pale Sinza Kijiweni na baadaye London Uingereza kama mtangazaji wa BBC. Hiyo story yenyewe ni kama movie fulani, hawezi amini, lakini ni kweli. Na jamaa fani yake mwanzo ilikuwa sio uandishi wa habari, lakini sasa hivi jamaa ni mwandishi wa habari ambao mzigo mzima wa Dira ya Dunia kasimamia yeye kwenye kioo. Atuambia zaidi kaka, karibu sana kiongozi.
Asante sana.
Lakini kugundua kwamba umetokea migodini mpaka London mzee kwenye BBC, ilikuwaje kiongozi?
Ni ndoto kusema kweli. Ilikuwa ndoto yangu kuwa mwandishi wa habari na kuwa mtangazaji tangu nikiwa mdogo sana, na zaidi ndoto hiyo ilichochewa na marehemu mama yangu ambaye alikuwa msikilizaji mkubwa sana wa radio na akanifunza kusikiliza radio, na nadhani hapo ndo nilipotaka na mimi kuwa mwandishi wa habari na mtangazaji hatimaye. Na nadhani kuja kuwa kupenda TV ni baadaye sana, wakati sisi tunakuwa televisheni yake kuwa kitu cha kawaida. Zaidi ilikuwa ni radio, na nikataka sana kuwa mtangazaji wa radio, na kama nilivyosema baadaye nikaja kuingia katika masuala ya televisheni. Kabla sijazungumzia safari yangu iliyonipeleka mpaka machimboni Mererani, nazungumzia hapa kwenye machimbo ya Tanzanite.
Mererani hayo ambayo sisi tunaifahamu.
Mererani hii ambayo iko ni Arusha, ni Manyara siku hizi, iko mkoa wa Manyara nadhani.
Ndio.
Mimi nilipomaliza shule nilipata nafasi ya kwenda kusomea kilimo. Kwa hiyo nikasomea bwana shamba, nikawa nilisomea diploma ya umwagiliaji, irrigation technology. Nilisoma miaka miwili Mwanza, Nyegezi pale ambapo sasa hivi ni chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino.
Ndio.
Zamani kilikuwa ni chuo cha kilimo. Na sasa baada ya kumaliza diploma pale na kurudi mtaani, sikupata kazi. Kazi zilikuwa ngumu kupata, na pilika pilika za hapa na pale.
Ulikuwa tokea mdogo ulikuwa unataka kuwa mwandishi wa habari lakini ukasomea kilimo.
Nilisoma kilimo na hii watu wengi wananiuliza ni kwa nini. Zaidi ni kwa sababu ukiangalia wengi wakati huo tukimaliza shule, nafasi ya kupata kusomea unachokitaka inakuwa ngumu sana kuipata kuliko nafasi ambayo ipo wazi kuipata. Kwa hiyo ni vitu hivi viwili ambavyo unaviangalia kiulinganifu. Kwa hiyo nafasi ambayo niliipata moja kwa moja ambayo ilikuwa rahisi kwangu ilikuwa ni kwenda kusomea kilimo, na nikaenda kufanya diploma. Na sio kwamba ilinisumbua sana, lakini sikuwahi kufanya kazi hata mara moja, hata siku moja ya kilimo.
Kwa hiyo elimu yako ya kilimo hukuitumia au nyumbani kule Uingereza una shamba ambalo unalima?
Uzuri ni kwamba unajua, uzuri wa elimu ni kwamba hakuna mtu anaweza kukunyang'anya.
Yeah.
Na uzuri kwamba ukija kuwa mwandishi wa habari unakutana na Taarifa za kila aina. Kwa hiyo mimi tukiwa tunazungumzia masuala ya kilimo au masuala ya mifugo au tunazungumzia masuala ya yoyote yanahusiana na kilimo na yakiwa yanakuja na maneno yale ya kitaalamu, nikiangalia najua wanazungumzia nini. Kwa hiyo inakuwa inanirahisishia na mimi kwa njia moja au nyingine. Unaona.
Sasa baada ya hapo ikawaje story ikageuka kwenda
Sasa baada ya hapo nilikaa sana mtaani. Mimi manake mamangu alikuwa akikaa Moshi, na nilivyomaliza shule nilikaa Moshi kidogo, na Moshi nilikaa sana mtaani pia. Na kulikuwa na vijana wengine pia wako pale mtaani. Na kitu ambacho kilipo na diploma pamoja na kuwa unaingia huku unaingia huku kutafuta kazi, lakini inakuwa ngumu sana kupata.
ulikuwa mtaani na diploma yako?
Kitu ambacho hasa kilinifanya nikaenda Mererani ni mimi mwenyewe hofu yangu ya kuingia kwenye uhalifu, kusema kweli, kwa sababu kulikuwa na uwezekano mkubwa sana wa mimi kujiingiza katika masuala ya kihalifu, kwa sababu kama unakaa mtaani kuanzia asubuhi mpaka jioni hufanyi kitu chochote, na kazi rahisi ambayo unaweza kuiona ni kwamba labda tukavunje mahali tuchukue kitu tupate hela za haraka haraka. Kwa hiyo hicho kitu kilinisumbua sana akili, na nikasema siko tayari kuingia katika maisha ya uhalifu au kwenda gerezani. Na ndio hapo nilisoma Arusha shule ya sekondari, na tulikuwa tukisikia taarifa nyingi sana za kutoka Mererani. Kwa hiyo nikasema kabisa kuliko niwe mhalifu afadhali niende zangu wenyewe kule wanaita porini. Nikasema nitakwenda porini, na nikaenda porini, nilikaa mwaka mmoja na kitu hivi. Nikijaribu kutafuta madini.
Jiwe ulipata?
Sikupata jiwe ambalo ninaweza kusema linabadilisha maisha, kwa sababu kulikuwa na watu watu wanapata mawe na maisha yao yanabadilika siku moja na wanapotea
Lakini nasikia wale pale mtu anapata milioni 500, lakini baada ya miezi miwili mitatu anarudi
kabisa. Baadaye ukija kutizama ndio unaona kwamba kwa nini watu walikuwa wakipata fedha wanaondoka na wanarudi muda mfupi baadaye. Nakumbuka binamu yangu mmoja ambaye pia anamiliki shimo huko alienda kabla yangu yeye, na akapata wakati huo ilikuwa kama shilingi milioni 3 hivi. Sasa alikuwa akinihadisia wakati tumekaa porini, ananiambia siku nimepata zile hela nikawa naiangalia, maanake ni milimani kule. Anasema naiangalia milima, naiambia kwa heri, sijui kama mtaniona tena.
akaja kashatoka tena.
Akaondoka, alafu alipoenda kumaliza zile fedha zake zote akarudi. Anasema siku alivyorudi akasimama pale mlimani akaanza kuiomba radhi ile milima na kusema samahani sana, nimerudi, zile hela zimeisha wana.
Rudi tena. Hiyo ni sehemu ya kwanza ya story ya Salim Kikeke, mtangazaji wa BBC, mbongo mwenzetu ambao umesikia mwenyewe story yake alipoanzia kutoka migodini Mererani ni shida, lakini jamaa kafikia. Sasa sehemu ya pili ya kipindi hiki ambapo tutasikia baada ya kuchaguliwa kwenda BBC zaidi, nakwambia yani hiyo ni nusu ya story. So nyingine yenyewe ni nzuri sana sana sana, usikose wiki ijayo kumalizia sehemu ya pili na mwisho wa Salim Kikeke. Kwa hiyo jamani, wenyewe mmejionea, mtu ukiwa na nia unafanikiwa. So sehemu ya pili usikose. Neno la leo ni kwamba ukiona umechoka kutafuta, ujue ulikuwa hauna nia nayo sana. Mwenye nia achoki. Neno la leo hilo hapo.
This is just another victory, except.